Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza na kutaka magazeti yaweze kuchapisha matokeo ya urais katika form 34C, ukweli uweze kujulikana na wananchi wa Kenya ni nani aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka 2022. Kiongozi mkuu huyo wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba yeye ndiye aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo, huku akitoa sababu kadhaa. Baadhi ya sababu ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaamini kwamba kutokana na yeye kuungwa mkono na makamishna wanne bora katika IEBC, huku watatu akiunga mkono Mheshimiwa Rais William Ruto, akionyesha kuwa na idadi kubwa ya makamishna wanne. Hivyo basi ni wazi kwamba aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2022. Pia ombi la kufunguliwa kwa seva za IEBC limeweza kurudi kwa mara nyingine na nguvu mpya. Kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kuahidi kufanya mazito endapo seva za IEBC hazitaweza kufunguliwa kwa yeye kudhihirisha kuwa na ushindi katika uchaguzi ulioweza kukamilika. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwasilisha ombi hilo kwa kufunguliwa kwa seva, je, uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto utaweza kuchukua hatua gani? Na je, ushindi wa Mheshimiwa Rais William Ruto utaweza kusalia huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiamini kwamba yeye ndiye aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi ulioweza kupita? Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na ombi hilo la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kwa mara nyingine, seva za IEBC ni lazima ziweze kufunguliwa.